E bana, wachezaji wa klabu ya Yanga wameendelea kumake headlines kwenye jiji hili hapa la Albert Chalamila kwa sababu tunaona kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto ndo hawa destination yao tarehe 19 wanaenda kufanya sherehe ya ndoa yao ambayo kwa mujibu wa mama mzazi wa Hamisa Mobetto ilishafungwa miezi 4 iliyopita. Lakini tulisikia pia au tuliona Pacome akiwa na Caren Simba kwenye mahusiano, na wawili hao walikuwa wakipostiana hadi watoto wao na vitu vingi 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 vingi. Caren Simba pamoja na Official Nai ambaye huyu pia alikuwa ni mpenzi wa Moni Central Zone, wawili hawa pia ni washikaji sana, lakini inasemekana Official Nai kwa hivi sasa anatoka na Pacome Zouzoua.
Haya, wewe Official Nai, Jumatatu ulivyotoka kwenye patia Nandi uko Tips, uliondoka na mchezaji gani yule mwenye bleach kichwani? Official Nai, dada yangu, maana upoi uboi unamaliza timu nzima. Haya, uliondoka na nani pale Tips na mchezaji mwenye bleach? Unataka kuharibu mambo ya watu, utakuja kupigana na watu wewe. We Nai wewe, hey.
Yeah, mchezaji ambaye kiukweli ukimweka bench wachezaji wa mashabiki wa Yanga watakumind sana kwa sababu ni mmoja ya players ambao mashabiki wa Yanga hawapendi kuona jamaa anakaa bench kwa sababu ya talent yake, lakini ukali wake, lakini impact yake ndani ya kiwanja inakuwa ni kubwa sana. Lakini amekuwa ni mchezaji ambaye ana skendo sana za wanawake nje ya maisha yake ya mpira. Of course naye ni binadamu, anaweza kawa na mtu yoyote yule, japo tunaelewa kwamba career ya mpira ni ngumu sana na yani ratiba zake ni ngumu sana, so ndo maana asilimia kubwa wachezaji wengi wanakuwa treated well kwenye camp, kwenye nini, licha ya kwamba hata wakitokea majumbani program zao zinakuwa ni kubwa na wanakutana mara kwa mara kwenye camp. Lakini kwa Pacome inasemekana alikuwa viwanja na huku alionekana pamoja na Official Nai na wakaondoka pamoja na Official Nai pamoja na Caren Simba. Ni mtu na shoga yake. Tunaelewa kwamba recently Gigy aliwahi kuongea kuhusu Official Nai kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kuchukua mabwana wa wenzake, lakini pia ni mtu ambaye amewahi kutongoza hadi mashoga wenzake, yani wanawake wenzake amewahi kuwatongoza akiwemo Gigy mwenyewe. So kumekuwa na story kama hizo. Let's wait and see kipi ni kipi. Mimi ni Sodi Travis.